إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. نسأل الله سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العليا أن يجعلنا من المتقين، كما نسأله جل وعلا أن يجعلنا من الفائزين. يقول الله سبحانه وتعالى: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ويقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: سبق المفردون. قالوا: وما المفردون يا رسول الله؟ قال: الذاكرين الله كثيرا والذاكرات. إخواني في الله، baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, niusie nafsi yangu kama vile ambayo nimekusudia kukuhusia wewe ndugu yangu katika imani, katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale wenye kumcha yeye ukweli wa kumcha, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale ambao watakayefaulu katika maisha ya hapa duniani na maisha ya akhera mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wadhālika huwa al-fawzul mubin. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na nyoyo zao zinatulia, zinakuwa na tumanina, zinakuwa zina utulivu kwa kule kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, jueni Waislamu, hali ilivyo ni kweli zinatulia nyoyo za wale wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wayaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, sabaqa al-mufarridun, wametangulia katika kheri wale ambao ni mufarridun. Sahaba radhiyallahu anhum ajma'in wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama almufarriduna ya Rasulullah, hao mufarriduna ni akina nani? Faqala sallallahu alayhi wasallam, adh-dhakirina Allaha kathira wadh-dhakirat. Mufarridun, wale ambao wametangulia wamepata kheri mbalimbali, ni wale wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, ima ni katika wanaume au katika wanawake. Ikhwani fillah, khutubatna al-yawm sataduru haula hadhihi al-aya wa hadha al-hadithi al-karim min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Khutuba yetu ya leo nitaikumbusha nafsi yangu na kukumbusha wewe ndugu yangu Muislamu Kuhusiana na aya hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuhusiana na hadithi hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulluna naarif, Waislamu wote wanakaribia kujua anna dhikra Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala min afdalil a'mal wa min a'zamil qurbati ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu wote wanajua kwamba kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ni katika matendo bora na vile vile na ni katika vitu bora ambavyo vinamkurubisha mja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kumtaja Allah ni jambo moja kubwa sana. Kumtaja Allah ni jambo moja kubwa, kubwa sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina amanu, wale ambao wameamini, ambao ni mimi na wewe, watatmainnu qulubuhum bidhikrillah, na nyoyo zao zinatulia, zinapata utulivu, zinapata amani kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, jueni nyinyi Waislamu, kwa watu kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala nyoyo zao zinatulia. Ndivyo hivyo hivyo alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yuallimna wa yurshiduna ila afdalil a'mal alladhi yaj'aluna min as-sabiqina fil islam was-sabiqina fil khairat. Mtume sallallahu alaihi wasallam naye anasema katika hadithi ambayo inaonyesha kwamba ukifanya hili jambo utakuwa ni katika wale watu bora ambao wametangulia katika kheri katika Uislamu huu. Akasema sabaka almufarridun, wametangulia wamepata kheri mbalimbali wenye kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maswahaba walivyosikia maneno haya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam walishangaa, pamoja na wao ndio wanaokusudiwa almufarridun na wao ndio wanaokusudiwa asabiqun, lakini waliona labda kuna jambo lingine ambalo wao bado hawajalifanya. Wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama almufarriduna ya Rasulullah, mufarriduna ni akina nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema adhakirina Allah kathira wadhakirat, ni wale wenye kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, hasa wanaume, na vile vile wale wenye kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, hasa wanawake. Ndugu zangu katika imani, jambo la kumtaja Allah achilia mbali ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqad qala Allah Subhanahu wa Ta'ala fi ayat alkathira la tuaddu minha ya ayuha alladhina amanu udhkuru Allaha dhikran kathira, enyi mliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtajeni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Wasabbihuhu bukratan wasila, mtajeni Allah nyakati za asubuhi na mtajeni Allah kwa wingi nyakati za jioni. Hii ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kana kwamba Muislamu anamuuliza Allah, nikikutaja napata faida gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema fadhkuruni adhkurukum, nitajeni mimi nyinyi wanadamu, nitajeni mimi nyinyi Waislamu, mkinitaja mimi na mimi nitakuja kuwataja. Fadhkuruni adhkurukum, nitajeni mimi na mimi nitawataja. Ndugu zangu Muislamu, faida za dhikri ni nyingi, hatuwezi tukazizungumza kwa wakati huu na tukazimaliza, lakini moja katika faida za dhikri, achilia mbali ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, achilia mbali ni imtithali bi amri Allah Subhanahu wa Ta'ala, achilia mbali ukimtaja Allah umetekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lianna dhikra Allah Subhanahu wa Ta'ala taksibu al-ajra wal hasanat. Ukimtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza unapata malipo makubwa, taksibu al-ajra, unapata malipo makubwa, na vile vile unapata kheri mbalimbali kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa bidhikri llahi tatma'innu alqalb, na kwa kule kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala moyo wako unatulia, wa ruh, na roho yako nafsi yako inatulia. Watahami minashururi wal adha, kule kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala Muislamu ananusuriwa na shari mbalimbali na maudhi mbalimbali ambayo anaweza kuyapata. Tena adha alkhalq, yale maudhi ya wanadamu. Ukimtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni Khaliq, ambaye yeye ndo ameumba, anakuepusha wewe na zile shari za vile ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameviumba. Kasihir, unaweza kawa wewe katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala biyaqinin sadiqin, Wa bidhanni alkhairi billahi subhanahu wa ta'ala, ukawa na yaqeen na vile vile ukawa na dhana nzuri na Allah kwamba Allah nikimtaja atanisaidia, ataniokoa. Allah subhanahu wa ta'ala yunjika min shururi asahar, Allah asahri wa sihir, Allah subhanahu wa ta'ala atakuepusha na shari za uchawi na shari za wachawi, wal ain, na shari za wenye kupiga watu vijicho, na vile vile shari za kijicho. Watajlibu baraka, na vile vile kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kunaleta faida, unapata baraka katika maisha yako, unapata neema katika riziki yako. Tajlibu baraka fi rizqi wa ghairiha min al-a'mali al-ibad, na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala unapata baraka katika riziki yako na mambo mbalimbali katika mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unapata riziki katika baraka, unapata riziki katika afya, unapata riziki katika mambo mbalimbali ambayo wewe mwanadamu unayafanya. Watushiru almuslim bisaadati watuadu anhu alhamma watubuidu anhu alhamma walhazn, na vile vile Muislamu akawa anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara asubuhi na jioni, anahisi yuko katika saada, anahisi yuko katika matukufu, yuko katika maisha mazuri, na vile vile zile adhkari na zile dua mbalimbali ambazo anazifanya zinamweka mbali yule mtu na mawazo mbalimbali na vile vile na huzuni mbalimbali ambazo zinaweza zikampata mwanadamu katika maisha ya kila siku. Kama annaha taqwa tuadu aidan dhikrullah subhanahu wa ta'ala min taqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile ukiwa unamtaja Allah mara kwa mara inahesabika vile vile wewe ni katika wacha Mungu, ni katika watu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile dhikrullah subhanahu wa ta'ala huwa silatu baina al-abdi wa rabbihi, yule mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ndio anahesabika amefanya mafungamano kati ya yeye na Mola wake. Watuadu min afdali kalami wa ahabbihi ila Allah, na vile vile mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno ambayo anayaleta ya adhkari, ima ni adhkari za kwenye Qur'ani au ni adhkari katika Sunna, inaonyesha haya ni maneno ambayo ni bora na Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda. Wahiya bimathabati dar'in hasinin, na vile vile adhkari na vile vile kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ngome imara, yaqi min wasaisi shaitan, ambayo inamwepusha mwanadamu na vishawishi vya shaitani, wayub'idu anhu shururu almukhtalifa, na huyo mwanadamu mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala shari mbalimbali zinakuwa ziko mbali na yeye. Ndugu yangu katika imani, jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad ghafla anhu alkathir wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Jambo la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wameghafilika na jambo hili watu wengi. Mimi na wewe tumeghafilika na jambo la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakati tumeghafilika tunajiona sisi tuko sawa. Tumeghafilika na kumtaja Allah, alau tunajiona tuko sawa. Fama aktharuna fil ghafla, ni watu wangapi ambao tumeghafilika katika hili jambo. Bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira, mwanadamu anaijua nafsi yake, japo akiulizwa anaanza kutoa nyudhuru mbalimbali. Wengi wetu adhkari ambazo tunazileta na tena tunazileta laisa ala alwajhi almatlub wa laisa ala alwajhi alikmal, hatuzileti sio kwa njia ambayo inatakiwa, na vile vile hatuzileti kwa njia ya ukamilifu. Ni adhkari baada salawati alkhams. Kila mmoja wetu anajua baada ya swala ukijitahidi sana astaghfirullah mara tatu, ukajitahidi sana Allahumma anta salam, ukajitahidi sana subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, ukajitahidi sana na la ilaha illa Allah ukakamilisha 100. Hapo ndio umejitahidi. Lakini wengi wetu hata hizi adhkari baada salawati alkhams kulluna naghfilu anha kathira, wengi wetu tunaghafilika nazo baada ya sala. Ni mtu kuangalia mambo yake yakoje. Wetu tunaishi katika ulimwengu ambao unasema ni alam atatawur wa taqaddum. Tunaishi katika ulimwengu ulioendelea na ulimwengu wa utandawazi kama wanavyoita. Baada ya swala, wakati unaswali tayari umeshapigiwa simu.
Wakati unaswali umeona simu zimeingia. Kwa hiyo baada ya swala wewe cha kutoka baada ya salamu wewe ni kuangalia simu yako, nani alikuwa anakupigia. Hebu nikwambie, ile simu inakwambia utoke, ile simu inakwambia kuna jambo, utashughulishwa na hilo jambo, hutomtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala hata kama kidogo. Na hii ni sifa min sifati almunafiqina, kama qala Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yadhkuruna Allah illa qalila. Wanafiki hawamtaji Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wakimtaja Allah wanamtaja kwa uchache. Mimi na wewe katika kughafilika na jambo la kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunaingia katika sifa za wanafiki, na hii ni sifa mbaya kabisa. Ukimwambia Muislamu wewe ni mnafiki, unaleta matatizo. Ukimwambia wewe Muislamu ni mnafiki, unaleta shida, kana kwamba umemtukana tusi kubwa sana. Lakini kumbe unafiki katika hili la adhkari, namna tulivyoghafilika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunajifanya kwamba hatuna muda, tunajifanya kwamba tuko bize, tunaingia katika wale la yadhkuruna Allaha illa qalila, hawamtaji Allah isipokuwa kwa uchache. Na hii aya ilikuja kwa munasaba wa wanafiki ambao walikuwa wanaingia ndani ya sala. Walikuwa wanaingia ndani ya sala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema idha qamu ila salati qamu kusala, wakisimama katika swala wanasimama wakiwa ni wavivu. Ndio Waislamu wa leo. Hivyo hivyo katika swala zao la yadhkuruna Allaha illa qalila, katika ndani ya swala zao hawamtaji Allah isipokuwa kwa uchache. Ndivyo mimi na wewe sasa hivi unaingia katika swala unaleta tumanina, imamu akirefusha kisomo kidogo unasema imamu anatuchelewesha. Unacheleweshwa na nini? Bimaana wewe huna muda wa kumtaja Allah hata katika swala, ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waaqimi salata lidhikri, simamisha swala wewe Muislamu kwa ajili ya kunitaja mimi. Kwa hiyo adhkari bora ni zile adhkari ambazo Muislamu anazileta ndani ya swala. Adhkari bora ni zile ambazo Muislamu anazileta katika tumanina, katika sujud, kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aqrabu ma yakunu al-abdu baina rabbih wa huwa fi sajid, au kama qala alayhi salatu wasalam, sehemu ambayo mtu anakuwa karibu na Mola wake ni yule Muislamu katika swala, katika sijida yake anakuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fajitahidu fihi fi du'a, leteni dua mbalimbali mkiwa katika sijida, huwa kaminun ayustajaba lahu, ni jambo ambalo linatarajiwa ukajibiwa dua zako katika dhikri, katika sijida. Lakini leo sijida zetu sisi tunafanya mfano wa jogoo, tunafanya mfano wa nini? Wa kuku ambaye anadonoa kitu chap, alafu anahamisha kichwa chake. Ndivyo Waislamu wanavyoswali leo. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisail muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillah وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني في الله، أوصيكم ونفسي مرة ثانية بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu katika imani, niusie nafsi yangu na niendelee kuihusia nafsi yako katika jambo zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ja'alana Allah subhanahu wa ta'ala, ja'alani Allah subhanahu wa ta'ala wa iyyakum min ahli sunna wal jamaa. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amenijalia mimi na wewe ni katika watu wa ahli sunna wal jamaa. Nantami ila dhalik, sisi ndio tunajinasibisha na ahli sunna wal jamaa. Faman hum ahli sunna wal jamaa wa kaifa kana haluhum wa kaifa kana haluhum wa ahwalu al-akhirina fi dhikri Allah subhanahu wa ta'ala. Ahlu sunna wal jamaa ambao nawakusudia ni sahabatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, salafu salih radhiyallahu anhum ajma'in. Hali yao ilikuwaje? Wao walikuwaje na watu wengine katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala? Hali yao ilikuwaje? Ahlu sunna wal jamaa min ar-rasul min as-sahaba radhiyallahu anhum ajma'in ila qiyami saa hum almaaniyuna biqaulihi subhanahu wa ta'ala adhakirina Allaha kathira wadhakirat. Ahlu sunna wal jamaa kuanzia masahaba mpaka siku ya kiyama ndio waliokusudiwa na Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema adhakirina Allaha kathira wadhakirati, ndio alikuwa anawakusudia masahaba. Allah katika surati Nur na katika suratul Ahzab Na katika sura mbalimbali akieleza Waislamu wa kiume na Waislamu wa kike, waumini wa kiume na waumini wa kike, wenye kufunga, wenye kutoa sadaka. Ameeleza mengi, akasema wadhakirina Allaha kathira wadhakirati, na wale ambao sifa yao wanamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wakiwa ni wanaume, na wanamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wakiwa ni wanawake. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Hawa ndio ambao walikuwa wanakusudiwa, ndio ahlu sunna wal jamaa mina sahaba wa man tabi'ahum bi ihsanin ila qiyami saa, ndio walivyokuwa wanakusudiwa. Leo Waislamu tunazisoma hizi aya tunaona kwamba zilikuwa zinawazungumzia wema waliotangulia salafu saleh, lakini Muislamu haoni kwamba na mimi nitakiwa niwe hapa. Wamesema wasemaji, tashabbahu bilkirami illa takunu mithlahum fa inna tashabbuha bilkirami falahun, jifananisheni basi na watu hata kama nyinyi sio katika wao, kwani kujifananisha na watu wazuri na watu wema basi huko naye ndio kufaulu. Ndugu yangu Muislamu, ihukumu nafsi yako katika hizi adhkari. Na hapa tunazungumzia dhikrullah subhanahu wa ta'ala mutlaqan, tunazungumzia kumtaja Allah kwa pamoja. Tuache zile ambazo tunamtaja Allah katika nyakati maalum. Tunazungumzia utajaji wa kumtaja Allah tu, kule kumtaja Allah tu bila kujali ni wakati huu na ni wakati huu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alivyomtuma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam rahmatan lil alamin bashira wa nadhira. Mtume ametumwa na Allah akiwa ni rahma kwa viumbe vyote, na vile vile amekuja kuwabashiria watu mambo ya kheri, na amekuja kuwaonya watu na mambo mabaya. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, ma min muslimin yakhruju min baitihi wa thumma yaqul, hakuna Muislamu yoyote yule ambaye atatoka nyumbani kwake anaenda kazini, anaenda shuleni, anaenda sehemu yoyote ambayo anaenda, maadamu anatoka nyumbani kwake. Thumma qala, akasema yule mtu, bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Unasema haya maneno machache sana, bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Hii ni dua ambayo Waislamu wengi tunahifadhi na Waislamu wengi tunaisema wakati tunapotoka majumbani kwetu, lakini wangapi Waislamu wanajua maana yake? Haya maneno ukiyasema unajua unasemaje? Haya, kwa kuwa tuko darasani tufundishane, tunakumbushana. Ukisema haya maneno, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yuqalu lahu, huyo mtu mwenye kusema bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, yuqalu lahu, ataambiwa yule mtu, anaambiwa na malaika, hata kama yeye hawasikii, ataambiwa hudita, kule unapoenda wewe tayari umeshaongozwa na Allah. Allah amekuwekea ulinzi, Allah amekupa nuru ya njia ambayo unaenda utafika. Wakufita, unaenda kutafuta riziki, unaenda kutafuta elimu, unaenda kutafuta maradhi, unaenda kutafuta matibabu, wakufita na Allah amekutosheleza. Huko unapoenda riziki utapata, huko utakapoenda elimu utaenda kuipata, huko unapoenda matibabu utayapata. Wewe unaenda ukachukua sababu, wakufita. Wa madha baada dhalika wa wuqita, na vile vile umeepushwa na shari mbalimbali. Hii ndio mahalu shahid kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Yuaddu min dar'in hasinin, ni ngome imara. Angalia, umetaja maneno machache, Allah subhanahu wa ta'ala amekupa mambo makubwa matatu, na ndio mambo ambayo yanatushughulisha usiku na mchana mpaka tunashindwa kumtaja Allah, sio ndani ya sala au baada ya sala, mpaka tunashindwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika shughuli zetu. Mambo matatu Allah anakuambia hudita. Uliomba katika swala, ihdina siratal mustaqim. Allah anakuambia tayari umeshaongozwa. Sema hili neno, tayari umeshaongozwa. Wakufita, umetoshelezwa. Wewe umetoka ukiwa na njaa, umetoka ukiwa na wasiwasi, nitapata nitakosa. Kufita, utapata kidogo, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa kanaa. Utakosa leo, utasema qadara Allahu ma shaa faal. Utapata kidogo, alhamdulillah ala kulli hal, kwa sababu ni kufita, umetosheka, umetoshelezwa na kile ambacho umekipata. Wauqita, na umenusuriwa na shari mbalimbali, umenusuriwa na shari mbalimbali. Ndugu yangu Muislamu, hii ni moja katika dua adhimu, kana kwamba unaweza kusema nitakuwa naisoma dua hii tu peke yake, siachi. Lakini dua ziko nyingi.
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min muslimin yadkhulu fi baitin min baitin, hakuna Muislamu ataingia katika nyumba miongoni mwa nyumba au akaingia katika mji miongoni mwa miji, faqala a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, najilinda katika hii nyumba ambayo nimekuja. Ni nyumba ya mtu yoyote, sio useme nyumba ya Muislamu siombe dua, nyumba ya mtu yoyote. Ukiingia unaenda sehemu yoyote, mji wowote, sijui kijiji chochote, nchi yoyote, omba hii dua ukiingia, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Allah, najilinda kwa maneno yako yaliyotimia kutokana na shari za viumbe ambazo umeviumba. Allah subhanahu wa ta'ala anakuepusha na shari za pale. Huyo mtu anakuwa na amani, atakuwa na ulinzi mpaka atakapoondoka katika ile sehemu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qala bismillah, mwenye kusema bismillah, ima wakati unakula au wakati unatoka sehemu yoyote ukamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, mwisho katika hadithi, watanaha anhu shaitani, shetani anakaa mbali na wewe, shetani anakaa mbali na wewe. Ndugu yangu Muislamu, turejee katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, tuondoke katika hii ghafla tuliyokuwa nayo. Na hii ghafla hatuzungumzii watu wanaojua tu, hatumzungumzii wasiojua, hatuwazungumzii wanafunzi, hatuwazungumzii watoto wadogo, tunajizungumzia mimi na wewe. Tumeghafilika sana na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, tumeghafilika sana na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia katika fadhila za dhikri, Mtume swalla salam anasema fi yaumin la dhilla illa dhilluhu, katika siku ambayo kutakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Amemtaja mtu wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat aina, yule mtu ambaye amekaa peke yake, amekaa peke yake akawa anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuangalia mema anayoyafanya akaona hayatosheki, yale mazambi anayoyafanya anaona yako mengi, anayoyajua yeye na asiyoyajua, wanaoyaona watu na wasiomuona watu. Mtu akaanza kulia kwa ajili ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Unaingia katika kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo sisi tumeghafilika na dhikri na tunaona kwamba tuko vizuri, tunaona tuko vizuri, tunaona kwamba tumepatia. Wahum yahsabuna anahum yuhsinuna sun'a, ambao Allah subhanahu wa ta'ala alitaja munasaba wa aya hii ni katika watu ambao wamepotea, wamepotea, wanafanya mambo mbalimbali, wakiambiwa wanaona tunafanya vizuri. Ndivyo Waislamu leo walivyo, tunaghafilika na kumtaja Allah, alafu bado tunasema kwamba tuko vizuri. Na sababu za kughafilika ni kusema tunatafuta maisha, tunaangalia watoto, maisha ni magumu, sijui mambo mbalimbali, mambo mbalimbali. Allah amesema ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, nyinyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, zisiwashughulisheni mali zenu na wasiwashughulisheni watoto wenu mkaacha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, sasa hivi tutatoka hapa baada ya swala ya Ijumaa. Kweli Allah amesema fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ard. Hiyo ndo aya watu waga wanaisoma. Swala ikimalizika watu watawanyika katika mgongo wa ardhi, sawa. Fantashiru fil ardh wabtaghu min fadlillah, ni sawa. Lakini angalia katikati, uko katika ubize wako wa kutafuta maisha, uko katika ubize wako wa kutafuta riziki ya kulisha watoto wako, uko katika ubize wa kutafuta mambo mbalimbali. Allah anasema wadhkurullaha, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala la'allakum tuflihun, huenda mkafaulu katika kule kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunasema dhikrullah min aqwa asbabil falah, kumtaja Allah ni moja katika sababu kubwa za watu kufanikiwa. Ni muda mdogo wa ndani ya hutuba, lakini mifano iko mingi mpaka ndani ya vita watu wanaona silaha, ndani ya vita wanaona makafiri wako pale, watu wanaambiwa mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mazingira gani ambayo leo wewe Muislamu utasema nashindwa kumtaja Allah? Kwa lipi ambayo limekutisha? Kama yule ambaye anamuona adui anaambiwa mtaje Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unashindwa kumtaja Allah, wala huna adui ambaye anakutisha mbele, hakuna kitu ambacho kinakusukuma nyuma, ni wewe nafsi yako umekuwa katika minal ghafilin.
Ni wewe nafsi yako umekuwa katika minal munafiqin. Hili ndio ambalo linatusumbua sisi. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Wa ridha Allahumma anil khulafai rashidin minhum Umar منهم بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم أجمعين. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا اجعلنا من الذين يسمعون القول فيتبعون أحسنه. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وأقم الصلاة. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصل النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة.
Afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alayhim bimusaytir illa man tawalla wa kafar fayu'adhibuhu Allahu al-'adhaba al-akbar. Inna ilayna iyabahum thumma inna alayna hisabahum.